Mkuu wa wilaya ya Ilala, Dar es Salaam, Sophia Mjema amesema kwa sasa wamebaini wazazi ni chanzo cha uwapo wa watoto wanaoishi katika mazingira magumu na hivyo wataanza kuwakamata wazazi hao na kuwafikisha katika mkono wa sheria. Kauli hiyo imetolewa wakati huu ambapo kumekuwa na wimbi kubwa la watoto wenye umri mdogo wanaopaswa kuwa shuleni na badala yake wanajihusisha na kufanya shughuli za kuomba barabarani, huku wengine wakijihusisha na kuosha vioo vya magari yanapokuwa kwenye foleni. Sheila Mkumba ameandaa taarifa ifuatayo.
Hapa Dar es Salaam, wilaya ya Ilala ni miongoni mwa wilaya zinazotajwa kuongozwa kuwa na idadi kubwa ya watoto wanaofanya shughuli hiyo na hivyo kulazimika kukutana na mkuu wa wilaya ya Ilala ambaye anakiri uwepo wa tatizo hilo na kulishughulikia.
Tunawaambia kabisa wale wazazi wao, wale watoto sasa tukiwakamata hatutawarudishia, kwa sababu wao wameshashindwa kuwalea wale watoto. Akimtuma mtoto wake asipomuona, maana yake operation hii tutakayokuwa tumeifanya ni kwamba tuwachukua na tuwapeleka kwenye vituo vya kulelea watoto na hatutamrudishia tena yule mzazi. Ni bora akalelewe na maendeleo ya jamii kule na serikali, ambapo ataenda shule, maana kule atalazimishwa kwenda shule, hamna sehemu nyingine. Tukishamkamata yule mtoto tukampeleka kule, mzazi atakuja. Mzazi akija naye tutamfungulia mashtaka. Kwa nini mtoto hakwenda shule? Kwa nini alimtumia mtoto kama chombo cha kuingizia pesa?
Kijana huyu anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 11 ambaye hufanya shughuli hiyo akiambatana na bibi yake, ambapo anafunga safari kutoka Kigamboni ambako anaishi na kuanza shughuli ya kuomba kuanzia Posta hadi daraja la Sarenda. Licha ya yeye kuonyesha uhitaji wa kusoma, lakini bibi yake anaonekana kikwazo kwa kudai atakosa mtu wa kumsaidia mahitaji yake kwani ana tatizo la kutoona.
Mimi natamani kusoma, muda akinipata yani amchukue bibi yangu akamweke sehemu awe anamtunza, mimi nitasoma.
Sasa kwa nini uliacha shule darasa la tatu?
Maisha yalikuwa magumu, sio yani sijaacha kama hapa Magufuli alivyosema shule bure, ilikuwa bado Kikwete rais, ada zilikuwa bado zinatolewa. Nikaamua niache, sasa nitafanya.
Atasoma shule ananiacha na nani nayo hiyo mwongozi anachotaga maji, anasenya na mikaa, anadumua mikaa, akiwasa jiko ntanene baha naweza kuwasa jiko nao ni giza.
Ustawi wa jamii wenyewe ambao ndio wenye dhamana mbadala ya wazazi kwa walezi wa watoto hao, wanasema changamoto kubwa wanayokumbana nayo katika kuwasaidia watoto hao ni watoto wenyewe kutokuwa wakweli.
Mtoto mwingine anaweza akakudanganya kwamba mimi kwetu ni kijiji X, lakini unaweza ukaandaa taratibu zote ukamsafirisha, na mnafika kule anakuambia mimi sio hapa kwetu, labda sio hapa, labda ni Bukoba. Unamfikisha Bukoba, anafika Bukoba anakuambia kwetu sio Bukoba, ni Mwanza. Kwa hiyo yani unakuta wengi wanakuwa ni kuhakikisha kama mtaani wanajifunza vitu vingi. Alafu na kingine kwamba wenyewe unakuta kwa sababu maisha ya mtaani yanakuwa ni kama maisha fulani ya uhuru, kwamba hakuna mtu ambaye anampangia kitu chochote.
Hata hivyo, amesema wamefanikiwa kuwarejesha watoto watano katika familia zao kati ya watoto takriban 50 waliopo katika wilaya ya Kinondoni, huku taratibu za kuwafikia wengine zikiendelea. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.